Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda kuangalia uzito wa neno la ilaha illa Allah, uzito wa neno la ilaha illa Allah. Ndugu yangu, nataka nikupe faida chache sana na sitaki nikutawilishie muda mrefu, hapana. Nataka nitumie muda mfupi, lakini upate faida iliyokuwa kubwa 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 sana. Cha msingi twende sambamba mpaka mwisho ili uweze kuelimika na kupata faida kwa muda mchache sana katika neno hili la la ilaha illa Allah, neno ambalo mara kwa mara wakati wote tunatamka, na ni neno ambalo baadhi yetu kinywani mara kwa mara tunalisema sana neno hili, lakini kuna mwingine huenda akawa analisema lakini hafahamu uzito wake na wala hafahamu thamani yake. Sasa leo utakwenda kujua thamani na uzito wa neno hili la la ilaha illa Allah. Turudi kwanza katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye sisi kwetu huyu ndio kiigizo, sisi kwetu ndio kioo, ambaye anasema khairu ma aqultu ana wan nabiyun min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema neno bora kabisa ambalo mimi nilikuwa ninasema, yani yeye mwenyewe alikuwa anasema na mitume wenziwe waliopita, mitume wenziwe waliopita, basi neno bora ambalo alikuwa anasema ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ni maneno yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba miongoni katika maneno bora ambao sio yeye mpaka mitume wenzio walikuwa wanasema ni hili hapa, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Leo nataka nikupe faida nne. Nataka nikupe faida nne kwa mtu mwenye kulitamka na kulisema neno hili la ilaha illa Allah, lakini akalisema kwa mazingatio, akalisema kwa mazingatio. Nataka nikupe faida nne. Faida hizi zichukue, zikamate na nenda kazifanyie kazi. Na kama utakuwa umenielewa na umependa darasa hili, basi usipite, gonga like hapo, sikiliza alafu gonga like nijue kwamba umeelewa na umelipenda darasa hili. Faida ya kwanza ya neno hili la ilaha illa Allah, neno hili akilitamka mtu siku ambayo anaondoka duniani, yani ile siku unakufa ukatamka neno hili, basi unaingia peponi. Na ushahidi ni yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, watamkisheni maiti zenu waseme la ilaha illa Allah, kwa sababu man kana akhiri kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Anasema yule ambaye amekuwa neno lake la mwisho kabisa siku anaondoka duniani akasema la ilaha illa Allah dakhala aljanna, anaingia peponi. Kwa mtu aliyekuwa anaishi na siku anaondoka duniani akatamka neno hili la ilaha illa Allah. Hii ni faida ya kwanza neno hili la ilaha illa Allah linamfanya mtu aingie peponi. Kama atatamka neno hili wakati ule anaondoka duniani, basi dakhala aljanna, mtu huyo anaingia peponi. Lakini pana maneno ya Mtume Muhammad, na hapa ndo nisikize kwa makini sana. Mtume anasema, Mtume wetu Muhammad anasema kupitia hadithi hii, anasema kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtukufu wa daraja, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Yaqulu inda alkarbu, yani mtume alikuwa anasema wakati wa shida, Wakati wa matatizo, wakati wa misukosuko, basi kuna neno ambalo Mtume alikuwa analisema. Neno gani? Ndio nisikilize kwa makini na wewe ulichukue neno hili. Hii ni faida ya pili. Hii ni faida ya pili katika zile faida nne ambazo leo nakupa. Hii ni faida ya pili, na hii faida ya pili ichukue nayo, nenda kaifanyie kazi. Mtume alikuwa anasema kipindi ambacho anakuwa na dhiki, anakuwa na shida, anakuwa na matatizo, alikuwa anatumia neno hili. Bi maana neno hili mtu kama akilitumia basi anakwenda kuondosha mazito, anakwenda kuondosha magumu, anakwenda kuondosha shida kwa mtu mwenye kutamka neno hili. Neno gani? Anasema kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtukufu wa daraja, rehema za Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Yaqulu inda alkarbu, alikuwa mtume anasema wakati wa shida, wakati wa matatizo, alikuwa anasema la ilaha illa Allahu alalimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari. Narudia, Mtume wetu Muhammad alikuwa anasema kipindi ambacho yeye ana shida, ana matatizo, jambo ambalo mtume limemfika na magumu na mazito, na wewe vile vile una magumu na mazito na majanga, basi liseme neno hili ambalo amelipoteza na amelifundisha Mtume Muhammad kupitia hii la ilaha illa Allah. Alikuwa anasemaje? Alikuwa anasema la ilaha illa Allahu al-alimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Hii hadithi kaipokea Imam Bukhari. Haya ni maneno ambayo Mtume alikuwa anasema wakati wa shida, wakati wa misukosuko na wakati wa matatizo. Yaseme haya na wewe ukiwa na shida, misukosuko, matatizo, yaseme haya maneno. Hii ni faida ya pili katika zile faida zinazopatikana katika neno la ilaha illa Allah. Faida ya tatu, adhamanu dukhulul janna. Hii la ilaha illa Allah inamdhaminia mtu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo tumeieleza katika sehemu ya kwanza kwa mtu mwenye kuitamka siku ambaye anaondoka duniani, basi akatamka kalima hii, basi dakhala aljanna. Kwa hiyo hii inamchukulia dhamana mtu ambaye ameitamka na kuisema mara kwa mara, lakini kuitamka kwa mazingatio, kuitamka kwa mazingatio, isiyo kuitamka kuitamka tu la, bali kuitamka kwa mazingatio. La ilaha illa Allah. Hii ni faida ya tatu katika zile faida nne ambazo leo nakupa za neno hili la ilaha illa Allah. Lakini faida ya nne na ya mwisho, faida ya nne na ya mwisho hii ilimuokoa Nabiullahi Yunus alayhi salam. Nabii Yunus alimezwa na samaki na ameishi katika tumbo la samaki kwa muda wa siku takriban 3. Nabiullahi Yunus alayhi salam ndani ya tumbo la samaki, Nabii Yunus akasema maneno haya, akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii ni Surat Al-Anbiya, inapatikana ya hiyo aya 87. Alipotamka maneno haya Nabiullahi Yunus alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimtoa katika shida, alimtoa katika dhiki, alimtoa katika majanga, alimtoa katika vile viza ambavyo Nabiullahi Yunus alikuwa navyo. Samaki akaenda akamtema na kumtoa Nabiullahi Yunus baada kutamka dhikri hii. Hii maana yake nini? Maana yake na wewe mwenye kudumu na maneno haya, na wewe mwenye kuyashika maneno haya, wallahi Mwenyezi Mungu atakutoa katika dhiki, Mwenyezi Mungu atakutoa katika unyonge, Mwenyezi Mungu atakutoa katika madeni, Mwenyezi Mungu atakutoa katika yale ambayo wewe yanakuhuzunisha katika moyo wako. Allah atakwenda kuyatoa kupitia maneno haya la ilaha illa Allah. Hebu ndugu zangu katika imani, tufanye kama uradi maneno haya, kuyatamka asubuhi, kuyatamka mchana, kuyatamka jioni. Tujizoeshe katika ndimi zetu kulitamka neno hili la ilaha illa Allah mara kwa mara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika haya. Inshallah, kwa leo tuishi hapa, na kama umependa kumesikiza vizuri na umeelewa, basi nikuombe usipite bila kulike darasa letu hili. Inshallah, sambaza video zetu hizi kwa watu wengine, ili faida hizi basi waweze kuzipata na watu wengine ambao kwamba hapa hawapo, hawajawahi kuona darasa letu hili. Lakini vile vile usiache kusubscribe, kwa sababu utaposubscribe, kwa maana kila darasa tukileta unakuwa kwanza kupata masomo na darasa kama hizo. Kadhalika vile vile usiache kushare video zetu kwa watu wengine, ili faida hizi waweze kuzisambaza na kuweza kuzipata kwa watu wengine, faida hizi za darasa zetu mbalimbali za adhkari Na baada ya kusema hayo niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.